Injili ya Yohane tuliyosoma sura ile ya 6, tukiangalia paragrafu iliyotangulia ya somo la leo, Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima kilichotoka mbinguni, na tena mtu akila chakula hicho ataishi milele.
Na mtu akila chakula hicho ataishi milele. Tena chakula atakachotoa yeye ni mwili wake.
Tena chakula
Sasa hii Wayahudi walivyosikia ilileta sintofahamu. Walijiuliza uliza, hii ina maana gani? Hapo ndipo walipopandwa na hasira na wakaanza mabishano wao kwa wao, wakisema, yawezekanaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Inakuwa kama kufuru hivi. Ajabu, licha ya hasira zao na shutuma nzito, Yesu haogopi. Anaendelea kujenga hoja kwamba wasipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yao. Yesu anaendelea kusahihisha uelewa wao mdogo, na anasema aulaye mwili wake na kuinywa damu yake atakuwa na uzima wa milele, na kisha atamfufua siku ya mwisho. Hapa Yesu anawaacha hoi washindani wake pale aliposema atawafufua siku ya mwisho. Anawachanganya kwa dhana ya ufufuo. Wanababaika na wanadai hii ni kufuru. Walikwazika. Baadhi ya wanafunzi wake walipoteana pale Yesu aliposema wengine hawaamini, na walianza kuondoka, Wengine walianza kuondoka, wakabaki tu wachache. Ndipo alipowauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Akasema, tuende wapi Bwana? Mahali penye mlo tuende wapi? Na bila shaka labda walikumbuka ile mikate aliyoibariki na wakala na kusaza. Lakini hapa kuna maana nzito zaidi. Hapa kuna chakula cha mbinguni kwa wale ambao wana imani. Kuna kitu kizito, kitu kizuri, na hawaondoki. Ndio maana ya jibu la Petro. Katika hili Yesu anaendelea na hoja yake kwamba anaongea juu ya yeye kujitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Yesu anajisadaka na kuwa chakula cha uzima wa kiroho. Sadaka hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu, na ndiyo hiyo ambayo Baba Askofu Mkuu Isaac Amani amesema tusali kwa nia hiyo, kwa lengo hilo, tupate kuelewa maana ya undani kabisa na uzito wa Ekaristi Takatifu.
Wewe Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, tukisoma historia yako, historia ya wito wako, tunaona wazi kuwa ulikuwa na kiu. Ulikuwa na kiu ya kuhudumia hayo matakatifu ya Mungu. Jinsi miaka ilivyosonga ndivyo kiu yako kwa Ekaristi iliongezeka. Umekuwa na hamu ya kuhudumia Ekaristi Takatifu maisha yako kabla ndiyo, lakini hasa ya miaka hii 50. Umefanya hiyo kwa kipindi chote bila kuchoka. Umefanya hivyo katika mazingira ya uchungaji na katika mazingira ya malezi mfungamano kule seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo, ambapo hivi punde si muda mrefu wataadhimisha miaka 100 ya uwepo wa seminari ile. Na umefanya hivyo ukiwa kama mlezi wa mabradha wa Yesu Mkombozi kule Kilacha. Umekuwa kielelezo cha kiu ya kichungaji, kiu ya Ekaristi. Umekuwa na kiu kubwa ya kumega Yesu wa Ekaristi kwa Wakatoliki, lakini umemega upendo huo wa Ekaristi kwa watu wote. Tumekuona katika kuunganisha madhehebu mbalimbali hapa Arusha, katika kuenzi ekumene, kwamba Yesu awe mwokozi kwa watu wote, awe mkate wa uzima kwa watu wote. Kwa jinsi katika Injili ya Yohani sura ya 17 inaposema aya 21, wote wawe na umoja. Ni muumini, wewe ni muumini wa jambo hilo. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Yesu anasema. Kiu yako ni upendo wa Ekaristi unaounganisha watu wote bila ubaguzi, bila ukabila, bila udini. Wote wamtambue Mungu kuwa ndiye muweze kuacha alama za uinjilishaji katika jimbo hili la Arusha. Umoja huo unaleta taswira ya kanisa la kisinodi, kanisa ambalo kila mmoja anajisikia nyumbani, kanisa ambalo kila mmoja anahusika kama mdau. Tujikumbushe ile kauli mbiu ya kanisa la kisinodi. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umishonari. Basi tumalizie tafakuri hii kwa kutambua Mungu alikuita wewe Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kuwa padre kutoka katika mazingira ya kawaida kabisa, ili upate kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Umekuwa hivyo si kwa sababu ya akili zako nyingi au uweza wako wa ajabu, bali kutokana na Uweza wa Mwenyezi Mungu, hekima ya Mwenyezi Mungu iliyopenda uwe hivyo kama ulivyo. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nawe. Ndivyo Mungu alivyomchagua Ibrahimu kuwa baba wa imani, akamjalia hekima ya kutambua sauti yake Mungu na kuamini pale alipopokea watu wa Mungu walivyokuwa njiani na wakasema watarudi tena baada ya mwaka mmoja. Naye Sara mkewe, japo katika uzee wao, atakuwa amepata mtoto. Sasa hili la kupata mtoto ni tarajio la imani kwa wazee wale. Na wewe Baba Askofu Mkuu, katika utume wako jimboni hapa na yote uliofanya katika upande wako, ndiyo tunda la kazi yako, ndiyo mtoto wako cha Mungu, tena chombo cha udongo. Kwa wito na huduma yako uweze kuwawezesha watu wengi wamtambue Mungu. Mungu kwani alichagua watu wa kawaida ili jina lake lipate kujulikana, ili hekima na busara yake hata kwa viongozi wetu wa kaliba mbalimbali. Tukimweka Mungu mbele, kila mtu atatambua kuwa yeye ni mtu tu, tena wa kawaida tu, ambaye Mungu anamtumia kueneza hekima kwa taifa lake. Namalizia kwa kuwaalika tena tujibizane kuhusu ile kauli mbiu mwondoko, mwondoko, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Amina.